Kwanza leo tuko hapa na hii ni utekelezaji wa maagizo, maelekezo mahususi ambayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameyatoa kwamba Watanzania wote ndugu zetu walioko katika nchi za Israel na Irani wa facilitated ili waweze kurudi nyumbani. Kwa hiyo leo hii tumeweza kuwapokea ndugu zetu ambao walikuwa Israel na walikuwa 42 wamekuja, mnaona wako na watoto, lakini yote hayo safari nzima imegharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama maelekezo yalivyotoka kwa mheshimiwa, yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais. Na kesho tunategemea vile vile kupokea wengine ambao wanatokea Iran kupitia na Dubai ambao watafika asubuhi kuanzia saa 2. Kwa hiyo nadhani mnaona ni namna gani Mheshimiwa Rais wetu anapopenda watu wake na anapotoa maelekezo yake, na sisi kama wasaidizi wake tunayasimamia.
Naitwa Neema Dashina, mimi ni daktari, ni mwanafunzi wa Master of Public Health, Hebrew University of Jerusalem nchini Israeli. Ninamshukuru sana Mungu. Kwa niaba ya Tanzania wenzangu tunamshukuru sana Mungu kwamba tumerudi salama. Imekuwa ni safari ndefu ya siku 3. Lakini pia tunaishukuru sana serikali na zaidi tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, ametuwezesha mpaka tumefika salama. Asante sana mama.
Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama, lakini vile vile kwa dhati kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutumia jitihada zake kuweza kuturudisha nyumbani salama. Tunashukuru Wizara ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana pia na ofisi zake za ubalozi wa Tanzania nchini Israeli pamoja na ubalozi wa Tanzania nchini Misri. Wametusapoti, wametusaidia sana, wamekuwa wavumilivu na wana upendo mpaka hapa tulipofikia. Lakini sisi kama wanafunzi kikubwa tu kwa sababu tumeshajionea tayari hizi taharuki zinazotokea, tunatoa ombi tu kwa wananchi kwamba tuendelee kudumisha amani.
Amani, stability ni kitu cha maana sana. Kwa hiyo tuilinde sana stability yetu kama Mheshimiwa Rais anavyosema kila wakati.
Baada ya kuwasiliana na binti yangu Dr. Neema, akaniambia kwamba serikali imeingilia kati na inawarejesha nyumbani. Nimeendelea kufuatilia, lakini anasema mpaka jana akasema, mama, kila kitu tunafanyiwa na serikali na usiwe na wasiwasi, tuko katika mikono salama na tunahudumiwa vizuri sana. Kwa kweli, kwa upande wangu nashukuru, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kuona binti yangu na wenzake wamerudi salama, lakini shukrani yangu kubwa sana kwa serikali yetu, kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.